Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo hatimaye amevunja kimya chake kuhusu hatua ya wawakilishi wadi kutaka kumwondoa afisini kutokana na kura ya kutokuwa na imani naye. Vilevile Guyo amepuuzilia mbali madai yaliyoenezwa na mahasimu wake wa kisiasa kwamba Rais William Ruto alihusika na azma yake ya kuondoka ama kutaka kumwondoa madarakani. Akihutubia maelfu ya wafuasi wake nje ya afisi yake hapo jana, Guyo aliwaonya wanaotoa taarifa hiyo kwamba Ruto anaunga mkono kuondolewa kwake afisini kutoburuza jina la rais katika siasa za Isiolo, akitetea kuwa tayari amekuwa na mazungumzo na rais mara mbili wiki hii na kwamba mkuu huyo wa nchi alikuwa wazi kwamba hajatoa maagizo ya mtu yeyote kuanzisha kesi hiyo ya kumwondoa madarakani.
Kuhudumia wananchi. Tumeelewana jameni? Mimi najua MCAs wamechaguliwa kama mimi. Si ni kweli? Under Article 1 of the Constitution wanakuja kurepresent wananchi. Nyinyi mmewapatia hiyo trust. Hawa waheshimiwa sio watu wabaya. Tumeelewana? Ni watu wazuri sana. Lakini walikuwa wamechanganywa kidogo, wakawekwa fitina kidogo, wakafanya ile mambo wamefanya. Lakini mimi nitawatafuta tukae nao chini, kwa sababu hatutaki maendeleo ya Isiolo County isimame.
Watu wa Garbatula wameniambia gavana hakuna mahali anaenda. Hatima ya gavana itajulikana wakati ya kampeni, sio saa hii. Gavana alipigiwa kura na watu zaidi ya 30,000, sio watu 16. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi?
Na muungano